Kuniambia hamna wanangu hapa, wanangu we! Wanangu mpo? Nikisema Zenji mnasema Zanzibar. Zenji! Zenji! Asante. Leo tunafunga mwaka 2019. Tunafungua mwaka 2020. Biggest excitement, kitu kikubwa mwaka 2020, inasemekana kwamba Azam wanataka kufungua mtandao wa simu, yani Azam Tel, mtandao wa simu kwa hisani ya Bakhresa. Mimi mwenyewe naisubiri hiyo dada. Kwa sababu gani? Si mnaona Bakhresa hana shida na hela. Shilingi 500 anakupa GB 500. Ukinunua vocha 1000 anakupa vocha na kijoti. Ofa inaitwa papasa ukinyonya. Naona Watanzania mmeshangilia sana hiyo. Hiyo itaendelea. Mwezi wa 6 wote tutahama mitandao mingine yote, tutakuwa Azam Tel. Shida ni mwezi wa Ramadhani. Hiyo mwezi wa Ramadhani hiyo Azam Tel inashikika tena, sheria kali. Yaani mwezi wa Ramadhani unapiga simu, halo? Sikia ni mwanangu. Fresh. Sasa tunafanyaje mambo ya msosi? Du, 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 du. Simu yako imesitishwa. Wewe ni kobe la mchana. Astaghfirullah. Muhimu kuangalia, muhimu sana kuangalia unachati nini muda huo dada. Bro, muhimu sana kuangalia unachati nini. Amba mke wangu katoka. Sasa sikia, anakuja hapo mara moja. Wanakutoa kwenye system. Inaingia tu message, muogope Allah. Uko eti kwenye swimming pool dada unajishaua. Unaposti status, niko hapa na marafiki zangu, we are having fun. Ikitoka Instagram wamekuvalisha hijabu. Muhimu sana kuangalia unafanya nini? Kwa sababu ukiendelea kuzingua 100 inakupigia simu, nasikia halo? Halo? Halo. Sasa hizi salama, unaongea na Imamu Abbas. Napiga simu kutoka Azam huduma kwa wateja. Shae, vipi she? Mwezi wa Ramadhani ushe, ni mwezi wa ibada, sio mwezi wa vimada. Lakini mwaka unaisha vizuri. Mvua zinanyesha au Zanzibar mvua zinanyesha nyesha eh? Sasa sikia nikwambie kitu. Mvua nzuri, mazao nini na nini, lakini kitu ambacho mimi kinaniboa kuhusiana na mvua, kwa sababu mvua huwa inakuja na mbu. Sawa. Tatizo la mbu jamani, niwaambieni kwangu mimi, issue sio kung'atwa na mbu. Kinachoniboa mimi kuhusiana na mbu, kwa nini hawezi tu kung'ata mpaka waimbe? Kwa nini si uning'ate? Ning'ate, ning'ate, nenda zako mbu wewe. Ning'ate kimya kimya, nenda. Nimelala bila neti, najiona mjanja kati. Mimi nimelala bila neti kwa sababu najali maisha yako, mbu wewe. Sawa. Ning'ate nenda, ila hapana, lazima aweke wimbo. Nang'ata sikio. Sikio langu hilo. Umenikosa. Shenzi. Kwani lazima mbu aimbe? Kwani anashindwa why can't they be professional? Stay professional, bite me, nenda. Lazima waimbe. Alafu unajua nini? Hiyo kwaya huwa iishi. Kwenye taa hamnaga shida. Subiri umeme ukatike. Kwaya mtaa mzima. Yote tisa. Kuna yule mbu mmoja una mwili mzima. Pa kung'ata papo pote, ila ng'ati kwingine anaingia puani. Kwa nini mbu lazima waimbe? Ukiongelea issue ya mbu, Nakukumbusha kitu kimoja. Ukiwa unaishi Tanzania, labda either ni bara au unaishi Zanzibar. Wazanzibari tupo? Iko hivi. Kama ni malaria, kila Mtanzania ni daktari. Kwamba sikia, usinywe alu. Pata hii metafekefin hii, ukinywa na maji mengi na kusaidia. Alu inachosha sana. Yaani utafikiri yeye kasoma sana. Ila kama sio malaria, ni ugonjwa mwingine. Tanzania kila mtu ana story ya mtu aliyekufa na huo ugonjwa ambaye yeye anamjua. Sikia, mwanangu kichwa kinauma, anakwambia sikia mwanangu usifanye mchezo na kichwa. Mimi mwenyewe hivyo hivyo, kuna mshikaji wangu fulani hivi alianza hivyo hivyo, kichwa kinauma, kichwa kinauma, kichwa kinauma, kichwa kinauma. Oh, anaenda hospitali, jamaa akaenda hospitali. Umeona? Siku hiyo kichwa kimemuuma kichizi siku nzima, akanywa Panadol. Akasema naenda kulala, kesho nikiamka asubuhi naenda hospitali. Kwani hiyo usiku katoboa? Saa 8 usiku mtu huyo hapa. Kichwa kimewaka moto hivi, unaambia macho mekundu. Wamempeleka hospitali. Kumfikisha hospitali madaktari wamesema amemchelewesha huyu. Ana kansa ya kichwa. Basi madaktari wamehangaika naye pale saa 10, 11, 12 mtu kanyoka. Yaani story lazima mtu afe. Mwanangu na kipele. We. Usifanye mchezo na vipele. Mimi mwenyewe rafiki yangu hivyo hivyo alikuwa na kipele. Akakuna. Kila siku anakuna, anambia wewe hicho kipele nenda hospitali. Saa hakuna kakuna. Siku kipele kimemwasha kweli. Kimemsumbua, akanywa Panadol, akasema naenda kulala. Nikiamka sawa nitaenda hospitali. Kwani hiyo siku alitoboa? Saa 8 usiku mkono umevimba. Basi nakwambia mkono umevimba, kazidiwa yule dada, watu wakasema tumpeleke hospitali. Kufika hospitali madaktari wamesema mmemchelewesha huyu. Ana kansa ya mkono. Basi madaktari wamehangaika naye bali 10, 11, 12. Mtu huyo hapa kanyoka. Brother, mbona unachekesha ucheki? Vipi, una tatizo la mgongo nini? Kwa sababu mimi nilikuwa na rafiki yangu ilikuwa hivyo hivyo, ninachekesha yeye acheki. Kumbe ana issue ya mgongo. Unajua mgongo ni kitu serious sana, ndio maana serikali inalipa kiinua mgongo. Umeona eh? Hivyo hivyo alikuwa anambia mgongo naenda hospitali, yeye aende hospitali, naenda hospitali, aende hospitali. Siku hiyo akaumwa mgongo kichizi, kanywa Panadol akasema naenda hospitali kesho yake. Kwani hiyo usiku alitoboa sana ni usiku? Mtu huyo hapa kazidiwa. Watu mpeleke hospitali, kufika hospitali madaktari wakasema mmemchelewesha huyo, ana kansa ya mgongo. 10, 11 mchizi huyo hapa kanyoka. Ngoja nikwambie kitu kingine kuhusiana kinachotuunganisha Watanzania. Mimi nimetoka bara, sawa? Niwaambie kitu kimoja kinachotuunganisha. Hapa nimesikia kuna shule za kishua hapa. Feza. Nimesikia kuna SOS, si ndio? Ngoja niwaambie kitu. Whether umesoma, haijalishi umesoma Feza, SOS au umesoma shule ya msingi Dole. Ukweli ni kwamba jamani Wazanzibari tutaniambia. Ukweli ni kwamba shuleni kwenu chuo cha mwisho kulikuwa kuna majini. Kama lazima kila shule kuna hizo story. We. Kile choo kile kina majini. Sasa umpate mwanafunzi wa kike akupange. Nikwambie leo kile choo kina majini. Kina majini kile choo. Ndio maana ukipita kile choo saa 7 mchana kila siku pilau linanukia. Nini hao kama sio majini? Nini hao kama sio majini? Watanzania tunaunganishwa na vitu vingi sana. Kuna upumbavu pia unatuunganisha ambao mimi siupendi. Kwa mfano, wangapi tunasikizaga vipindi vya usiku vya mapenzi? Tupo? Mpo? Huo ujinga mimi waga sipendi kusikiliza kwa sababu sikiza ngombe. Ngoja niwaambie kwa nini naita ujinga. Sawa. Mchana watangazaji wote wana sauti tofauti. Yeah, tonga la twizi. Yeah, mjukuu wa mbua. Ila usiku watangazaji wote huwa wanakuwa na sauti moja. Na mpenzi msikilizaji, kama ndo kwanza unafungua redio yako, kipindi hewani ni mapenzi mubashara. Sasa niwaambie kitu wanangu, miamba. Ukizaliwa mwanaume hapa duniani, wanaume, Ukizaliwa mwanaume hapa duniani kuna vitu hujawahi ambiwa, hujawahi elekezwa, hujawahi fundishwa, lakini wewe kama mwanaume unajua hiki mimi sifanyi. Shida ni unakuta kuna wanaume wengine wanafanya. Sasa wewe ndio unaanza kujiuliza, huyu mwana ni mwana au mwana si mwana? Sasa Zanzibar nawaacha na hii hapa. Serikali kupitia Wizara ya Afya imezindua kampeni ambayo wanashirikiana na mimi, inaitwa Mimi ni Mwamba na Kaza. Wewe je? Unaanza. Dada, hapo pembeni yako kama kuna mtu umekaa naye ni mtoto wa kiume, amekuja kwenye hii show ana tishu. Mtoto wa kiume umetembea na tishu. Dada, mwangalie huyo mwanaume, mwambie mwamba kaza. Kwa sababu gani? Ndio, kuna vitu fanyi. Kwa mfano brother, ni swala usafi. Ni swala usafi ni swala muhimu sana. Sawa? Mwanaume unaruhusiwa kufanya usafi kwenye kila engo ya mwili wako, lakini hata siku moja mwanaume huruhusiwi kuangalia kucha zako kwa mbali, eti kwamba kucha zangu nyie. Ukiona mwamba anaangalia kucha kwa mbali, mwambie mwamba. Mwambie mwamba. Kaza. Wewe unakuta mtoto wa kiume anakula lollipop. Piga kijiti, unafanya mazoezi ili iwe nini? Mwamba! Tunajua mvua zinanyesha, tunachafuka. Mtoto wa kiume ukichafuka hapa kwenye mguu, unatakiwa uvute mguu mbele. Sawa? Alafu unafuta vumbi. Ila ukiona mtoto wa kiume kachafuka kwa nyuma afu anaangalia uchafu kwa hivi, mwambie mwamba. Ladies and gentlemen, watu wa Zanzibar, asanteni sana na wapenda mno.